Mua tumeutafuna, nimeula huu.
Sasa mbona hujaisha mua?
Baba naendelea kuula kwa sababu wengine nataka niwapelekee zawadi ndugu zetu wale. Sababu walishindwa kula umua kule Kagera kule mbele ya Msikiza Diego. Kwa hiyo mimi hapa nawasaidia, nataka huu nikawaonyeshe mua na kulaje. Nadhani waliangalia mpira, wameona mpira unavyochezwa.
Daudi, mua kushinda mua.
Mua hujanishinda, ndio maana nimechukua point 3 na nimekula mua mpaka umebaki hivi. Huu ulikuwa mzima. Ulikuwa mzima mrefu kama hivi. Hapa nimekula kama mita 1.25 hivi. Ndio.
Bwana tuambie bwana, Yanga leo umeondoka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar. Hakuna sukari yani, imeanza Mtibwa Sugar, sasa Kagera Sugar.
Leo ndo tumeanza ligi. Na nakumbuka kipindi ligi inaanza mzunguko wa kwanza kabisa kwa ligi kuu ilivyoanza, mechi ya kwanza alifunga goli Faisal Salum Feitoto dakika ya 13. Alitufungulia ligi mzunguko wa kwanza huo, ambapo ile ufunguzi wa ligi yenyewe Mayele alifunga mechi dhidi ya ndugu zetu wale watani zetu Simba, ambako sasa mimi nawaita mafisi. Na leo tumeanza ligi mzunguko wa pili, Fiston Kalala Mayele amefunga goli 2, anafikisha goli zake 9, ambaye ndio huyo mfungaji bora mtarajiwa wa ligi kuu Tanzania bara. Utaamini ninachokuambia, ijapo sasa hivi kuna mtu anaongoza anamzidi goli moja, mimi naamini kabisa ligi kuu msimu huu mfungaji bora wa ligi kuu atakuwepo Fiston Kalala Mayele, ndiye atakayekuwa mfungaji bora wa ligi kuu hii ambayo imeanza leo mzunguko wa pili.
Nataka mchukue vyote, mchukue vitu vyote.
Safari Safari tunachukua ubingwa.
kila kitu.
Yaani Yanga tunachukua kwanza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tunachukua mfungaji bora atakuwa Fiston Kalala Mayele. Sawa? Tunachukua mchezaji bora. Sawa? Tutachukua mchezaji bora atakuwa Feitoto au Khalid Aucho. Sawa? Tunachukua timu bora yenye nidhamu. Timu yenye nidhamu tunachukua Yanga. Sawa? Tutachukua msemaji bora. Unaona, ambaye atakuwa Bugatti, wenyewe mnajua atakuwa ndo msemaji bora. Tutachukua shabiki bora Daudi Yanga, na tutachukua viongozi bora kutoka viongozi wa Yanga ambao mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, na tutachukua wadhamini bora wa ligi kuu tutachukua GSM pamoja na SportPesa.
Zile mechi ambazo Yanga mlikuwa mnapoteza msimu uliopita, mnapoteza point, msimu huu mnaziokota zote hivi.
Tunaziokota kwa sababu mwaka huu tumepania kuhakikisha tunachukua ubingwa, na ubingwa huu nadhani wenyewe mmeona. Na Yanga safari hii naendelea kuwaambia, Yanga safari haifungiki, labda ifungwe na mahakama pekee. Na wale makolo safari tunawapiga goli 7 na kuendelea juu. Hatutawafunga goli 1 tena au goli 2, goli 7 na kuendelea juu tutawapiga makolo safari.
Nataka Simba.
Yaani nawatamani hata kesho, yaani mimi nilikuwa natamani hata kesho tuwapige tena, kwa sababu kwa sababu tumeona kwamba walianza kupiga kelele kwamba labda tupelekeni uwanja gani si uwanja gani. Tukaenda ule uwanja ulioshinda wao tukafunga, tukaenda uwanja mwingine tukashinda. Safari mimi naomba bodi ya ligi waruhusu makolo watutafutie wao uwanja gani tukacheze. Kama wataamua tukacheze pale kwenye mashamba yao pale Bunju, pale Bunju B, tuko tayari. Kama wataamua tukacheze Luagala kule kijini kwetu ambako natokea mimi Daudi Yanga, shabiki bora wa ligi kuu ambaye namalizia Luagala iko mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga Mbinguni.
Mkoa gani ya Luagala?
Mimi naamini hata kama watachagua tukachezee kule, tuko tayari. Uwanja wowote kama watasema tukachezee pale Wembley Manungu kule complex. Tuko tayari, Tuko tayari.
Tuko tayari. Yanga Afrika.
Young Africans
mpaka ubingwa, hamna baskeli ya mabua leo.
Safari nakwambia hivi wao wanashindwa kuelewa. Nataka niwakumbushe kidogo kwa sababu makolo wengi shule hawajaenda. Yaani mashabiki wa Simba wengi shule hawajaenda. Ligi ya mwaka jana wakati tunamaliza mzunguko wa kwanza, sawa? Yanga alikuwa anaongoza ligi kwa pointi 2. Yaani amemzidi Simba pointi 2. Msimu huu tumefunga mzunguko wa kwanza, Yanga alikuwa anaongoza ligi kwa pointi 8 na leo tayari zimeongezeka 3. Nataka niwaambie Simba 8 8 ongeza 3 jibu lake ni 11. Maana ile bosi wao naye shule hajaenda. Siku ile mlisikia wenyewe 20 bilioni 20 ongeza bilioni 25 akajibu 85, kwa sababu kwamba wao kuhesabu hawajui. Nataka niwakumbushe pointi 8 ambazo tuliwazidi Simba, tukiongeza leo pointi 3 jibu lake ni pointi 11. Hizo ndio pointi ambazo tumewazidi hadi sasa hivi. Hilo wakae wakijua kwamba hesabu hiyo imekaaje. Kwa hiyo pointi 11 kututoa baba hiyo shughuli. Na bado nikasema kwamba kuna pointi 3 ambazo zipo kwao, za kwetu yani ziko kwao. Tukichukua zile za kwao tukijumlisha na hii 11 tayari tunakuwa na pointi 14. Sijui kama hapa kama wataelewa. Yaani 11 ongeza 3 ambazo pointi zetu wanazo wao, tutawafunga hapa. Tunakuwa tayari na pointi 14.
Ambayo ile gap ile wakae wakijua kabisa hizo point 14 ndio ambazo hadi sasa hivi mimi naamini tunazo mkononi. Ukijumlisha na mechi zingine zingine hapo, baba anakuambia hivi, amini msiamini, msimu kila kitu tunachukua Yanga, kuanzia mfungaji bora, mchezaji bora, shabiki bora, tunachukua bingwa, tunachukua timu yenye nidhamu, kila kitu tunachukua, kipa bora, yani golikipa ambaye atakuwa na clean sheet nyingi. Leo Diarra mmeona ameongeza nyingine, vyote tunachukua Yanga.